Tukipata chakula nayo ni vyema. Wakoma hawa wanne wakaanza safari kuelekea katika kambi la jeshi la Washami. Walipokuwa wanakaribia kufika katika kambi la jeshi la Washami, vishindo vya magari na farasi vilisikika, sauti ya baragumu ikiwa inapigwa. Nyayo za wanajeshi wengi sana wakiwa wanakimbia. Katika kambi la jeshi la Washami, wanajeshi waliogopa sana na kuingiwa na hofu, wakaambiana, hawa sio Waisraeli, wanakuja na wanajeshi wengi sana. Hivyo basi walikimbia mbio ili kuokoa maisha yao. Hakubaki hata mmoja. Kumbe walikuwa ni wakoma wanne tu. Hivyo hawa wakoma wanne walipofika walikuta chakula kingi sana. Walikula, walikula, walikula mpaka wakashiba. Kisha wakaambiana, twende Israel, tuambie na wenzetu katika kambi la Washami kuna chakula kingi sana. Hivyo basi walianza safari yao taratibu mpaka katika kuta za malango ya Israel. Walipofika waliwaita, njooni, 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 huku kuna chakula katika kambi la Washami. Hivyo Waisrael walikimbia mbio kwa sababu walikuwa na njaa. Walipofika walikuta chakula na wakala, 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 wakashiba. Yote haya yalitendeka ni kwa sababu ya nguvu za Mungu.
Ongeza sauti kidogo. Ongeza sauti. Tafute mic za waya kama nne hivi. Ambazo sauti moja tu inatosha.
Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. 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 Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Njaa ilipowakabili wenye ukoma waliotengwa, wakasema kuliko tufe hapa kwa njaa, ni bora twende kambi la Washami, ni maadui zetu siku zote. Twendeni tuombe chakula, na tena huenda tukauawa, lakini bora twende kambi la Washami. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Walipokaribia kambi la Washami, Washami wakasikia kishindo cha magari, kishindo cha magari ya Waisraeli, na kumbe zilikuwa nyayo za wakoma zilizojawa uwezo wa Mungu. Kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami, kishindo cha wakoma kiliwakimbiza Washami. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Kuna sikukuu nyingi sana tunazosherehekea, lakini sikukuu hii ya leo ni sikukuu tofauti. Tunaimba, tunacheza na tunakula.
Jihusishe,
Jihusishe.
Usitucheleweshe, sisi tunajihusisha.
Watoto, watoto, mimi ni Spiderman. Nina nguvu nyingi. Hata nyumba ikitaka kudondoka, ninaweza kuiokoa kwa nyuzi zangu.
Watoto, msikilizeni huyu. Mimi ni Batman, mtu mwenye nguvu. Nina nguvu nyingi sana, ninaweza kuokoa hata ndege ikitaka kudondoka. Njooni kwangu nikawape nguvu mkahubiri.
Tokeni hapa, ninyi nyote hamna nguvu yoyote ya kuwapa watoto. Yesu pekee ndiye mwenye nguvu. Aliwavusha ya Shamu. Na ni yeye aliyoangusha ukuta wa Babeli, na ni yeye amewaponya wagonjwa, na ni yeye ametupatia Roho Mtakatifu. Amina.
Jamani watoto, huyu anafanya kazi na Sabato, madai yake mchongo umetiki. Jamani, huyu anafanya nini? Anacheza na mbolela na Yesu. Kombolela, kombolela, kombolela. Kombolela, kombolela, kombolela. Kombolela watu wa Shinyanga mjini. Mwingine huyu anakunywa pombe kwa kujificha, anadhani Mungu hamuoni. Jamani, huyu anafanya nini? Anacheza na mbolela na Yesu. Kombolela, kombolela, kombolela. Kombolela, kombolela, kombolela. Kombolela watu wa Lubaga. Mwingine huyu mwizi wa zaka na sadaka, madai yake mwizi wa zaka na sadaka. Mwingine huyu mwizi wa zaka na sadaka, alafu akija kanisani huwezi kumjua. Jamani, huyu anafanya nini? Anacheza na mbolela na Yesu. Kombolela, kombolela, kombolela. Kombolela, kombolela, kombolela. Kombolela watu wa Lubaga.
Mungu yupo kila mahali na anaona hata matendo ya sirini.
Tufundishe namna ya kuomba, Roho wako aishi na sisi. Tu tayari ututume, tutakwenda kote kuhubiri kwa wakubwa na wadogo, kuwafanya wanafunzi wako. Tu tayari ututume, tutakwenda kote kuhubiri kwa wakubwa na wadogo, kuwafanya wanafunzi wako.
Jihusishe, jihusishe, jihusishe.
Hakuna njia nyingine mbadala unaweza kutumia ili kukwepa kujihusisha. Usidanganyike kwa hilo ndugu yangu, jihusishe.
Ibada ndiyo kiini cha kujihusisha. Wazazi, kaka, dada, jihusishe tu.
Zingatia hili, Yesu Kristo hakutuumba na kutuachaacha tu, bali alituwekea kitu fulani cha thamani. Unajua ni nini? Ni ibada na utawala. Yesu Kristo kwa ukamilifu wake wote aliviweka vitu vyote, lakini nasema lakini, kwa masikitiko makubwa, Adamu wa kike na Adamu wa kiume waliamua kwa makusudi kupoteza haki hiyo ya vitu hivyo viwili kwa uhuru aliopewa wa kuchagua katika serikali ya Mungu wa mbinguni.
Hivyo basi, dhambi iliporuhusiwa kuingia tu, ibada ilipotea ndani ya moyo wa wanadamu. Watu walianza kusali kiholelaholela mpaka hivi leo. Kumbuka, nasema kumbuka, ibada inashughulikia na nyanja ya msingi zaidi ya uwepo wa wanadamu, kwa kuwa inahusiana na kile ambacho wanadamu kama viumbe hai wanapaswa kufanya wanapokabiliwa na uwepo wa muumbaji wao.
Kumbuka, kumbuka ibada. Kumbuka asili ya ibada ni Mungu mtakatifu mwenyewe.
Tangu wakati huo, swala la ibada halisi lilianza kupotea taratibu ndani ya mioyo wa kizazi cha watoto wa Adamu.
Katika lugha ya Kigiriki imetamkwa proskuneo, ikimaanisha kuanguka, kuinama kikamilifu mbele za Mungu mtakatifu.
Ibada ni kitendo cha kumtanguliza Yesu Kristo katika fikra zetu, mawazo yetu na hisia. Ni hali ya kujikana nafsi na kuondoa ndani tofauti zote, majivuno na kuishi ndani ya Yesu milele daima.
Ibada ni kitendo cha kumtanguliza Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu.
Ibada huthibitisha tabia yake Yesu Kristo ya upendo kupitia mionekano yetu ya maisha katika nyanja za kimwili, kiakili, kihisia kwa ulimwengu.
Kutokumwabudu Mungu mtakatifu ni kupoteza imani yetu ya kweli.
Katika nyakati hizi za mwisho kumezuka na tofauti kubwa za ibada zikisimamiwa na tofauti za kidini na madhehebu.
Zingatia, nasema zingatia. Zingatia hii: Bwana mmoja, imani mmoja, ubatizo mmoja.
Usisahau hili pia rafiki yangu, Mungu ndiye kiini cha maisha yetu. Hivyo basi, shukrani katika ibada inapaswa kuwa moja tu, yaani kumshukuru katika chakula chetu, kumshukuru katika mavazi yetu, kumshukuru katika burudani zetu.
Kina mama na kina dada leo
Wanavaa wanavyojisikia kwa sababu ya uhuru huu wa kuchagua. Zingatia.
Leo watu wamekuwa na ushupavu mkubwa sana kiasi kwamba wanadiriki kuja kanisani kwenye ibada wakiwa wamevaa nguo za kuwafanya uchi. Kweli hii ni kumdhalilisha Yesu wetu Kristo pamoja na serikali mbele ya viumbe alivyoviumba. Huu kwa lugha nyingine ni utovu wa nidhamu wa hali ya juu uliokithiri.
Tena yamkini wengine wanakuja wamelewa pombe kwenye ibada, yaani kuanzia saa 4 mpaka saa 5, na wapo makini kumsikiliza mhubiri na anakodoa macho.
Wengine huenda mbali sana na kurudi wakiwa wamebadilisha rangi ngozi zao, na wengine kupaka rangi kucha zao, wanawake na wanaume kuchora tatuu katika miili yao, na wengine kuvaa hereni masikioni mwao, wanaume kuwa mashoga na kina dada usagaji.
Ibada, nasema washiriki, ibada za maigizo leo zimekuwa zikichukua sehemu kubwa kuliko ibada halisi za Jehova ndani ya makanisa leo. Mara nyimbo za Kristo kukatishwa kwa sababu ya utashi wa mtu, matangazo kuchukua sehemu kubwa kuliko Yesu Kristo ambaye ndio kiini cha ibada.
Watu wengi leo wanasali masaa mawili tu na masaa mengine wanafanya mambo yao. Wengine wakirudi nyumbani na kuangalia tamthilia kwenye runinga zao, wengine wakienda kazini, wengine wakibaki tu nje wakikaa makundi makundi na kuongelea viongozi wa kanisa wakiwasema wenzao vibaya. Yaani ni mazungumzo yasiyoonyesha utukufu kwa Yesu Kristo.
Nyumbani kwetu sasa, yaani hata sijui niseme au basi. Mama anakuja kwenye ibada na mvao huo, hatari fire. Yaani kama anakuja kukutana na mashoga zake, huku ameshikilia simu akiperuzi kwenye Instagram na TikTok, wakati huo wimbo za Kristo zikiimbwa. Baba naye sasa anakuja kanisani katupia kisinglet na kaptula juu wakati wa ibada. Tubadilike.
Jamani, hii siyo ibada ambayo Mungu wa mbinguni anaihitaji kabisa leo. Washiriki, hii siyo nini? Siyo ibada ambayo Mungu wa mbinguni anaifanyaje? Ambayo Mungu wa mbinguni anaihitaji kabisa leo. Ni lazima mjihusishe katika ibada iliyo halisi inayopendeza machoni pa Yesu Kristo. Hili si swala la kupuuzia kabisa. Washiriki, si swala la kupuuzia kabisa, bali ni swala la kufa na kupona. Ni lazima mjihusishe wote.
Na shida njiani,
Namuita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu, mashaka
Yesu jemedari, hofu mashaka
huviondoa, na
huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
nikipatwa na shida njiani, namuita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu, mashaka huviondoa, na
Na shida njiani, Yesu jemedari, hofu mashaka huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
Mimi ni mtoto wa mfalme, nalindwa kuliko watu wote wa dunia. Nihofu nini sasa? Mwamba imara yu upande wangu. Usipime, nipo salama.
Sina hofu, sina mashaka, natembea kwa ujasiri, jemedari wa vita yangu katangulia, sina mashaka, taifa ushindi.
Nikipatwa na shida njiani, namuita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu, mashaka
Na shida njiani, Yesu jemedari, hofu mashaka
huviondoa, na
huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
nikipatwa na shida njiani, namuita Yesu jemedari, aniondolee shida zote, hofu, mashaka
Na shida njiani, Yesu jemedari, hofu mashaka
huviondoa, na
huviondoa, hunipa tumaini la moyo.
nikipatwa na shida njiani, namuita Yesu jemedari,
Na shida njiani, Yesu jemedari,
aniondolee shida zote, hofu, mashaka
hofu mashaka